Watumishi wa Mungu, ninabarikiwa sana kuwaona. Mungu awabariki kwa ajili ya kuja kututia moyo, na Mungu awabariki sana. Karibu sana watumishi wa Mungu, wageni wapo mpaka Jumapili. Alikeni watu wengine waje wawasikilize, wamewaletea habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa habari ya sadaka, Mungu awabariki sana. Inaitwa sadaka maalumu ya kupeleka injili. Lakini sio dhambi ukaweka vile vile sadaka pamoja na hitaji maalumu kama unalo, ukaliandika ukaweka mle ndani, ili tukachambua kule, tukaweka sadaka upande, tukampelekea hitaji maalumu mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio dhambi. Mungu awabariki sana. Nisipoteze muda, naomba nimuombe mwenyekiti wa senta aweze kuomba kwa ajili ya matoleo na kisha kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Amen.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, asante Baba kwa ajili ya sadaka hii watumishi wako Mungu wametoa kwa vile ulivyowapa. Baba, naomba wabariki sasa, bariki maisha yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kama unasikia vizuri, unabarikiwa na yanayoendelea mahali hapa, mpe Yesu makofi mazuri. Asante sana, nashukuru fundi mitambo, Mungu akubariki. Leo najisikia angalau. Haleluya, haleluya. Basi nikuombe uwe na utulivu, usikie kile Mungu anataka kusema na sisi. Na nimemwomba Mungu leo niseme na moyo wako. Nataka kusema na roho yako moja kwa moja kutoka kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 na mstari wa 14. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa mwisho kabisa wa Mhubiri. Basi hapo Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Narudia tena, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya. Mungu mwaminifu, mtakatifu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Bwana Mungu wa majeshi, tukiwa tunaenda siku ya nne, alafu bado siku mbili mbele yetu, sema na watu hawa walioketi mbele yangu katika jina lako takatifu, na nyamazisha kila ufalme wa giza, mamlaka zote katika anga na nguvu zote za uovu katika roho. Majeshi yote ya pepo wabaya nyamaze kimya. Wakati huu Mungu, sema na watu wako walioketi mbele yangu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mhubiri, kitabu ambacho mtumishi wa Mungu Sulemani alikiandika wakati wa umri wake wa uzee. Miaka ya ujana aliandika kitabu kinaitwa Wimbo Ulio Bora. Katika miaka ile utaona maandiko aliyoandika. Wayahudi wanapenda kukitumia katika nyakati za Pasaka, wimbo ulio bora. Wakati anaandika wimbo ulio bora, huyu jamaa mheshimiwa ambaye wataalamu wanasema yeye ni profesa wa kuoa, wakati anaandika kitabu cha wimbo ulio bora alikuwa tayari ameshaoa wanawake 60. Andika kitabu ana wanawake 60, na kwenye kitabu kile anasifia tu vijana, wanasemaga wa mtaani mademu, ndio anasifia pale, na vijana wakitaka kuchumbia wote wanakimbiliaga kwenye kitabu Wimbo Ulio Bora. Anasema mpenzi wake mashavu yake kama makomamanga. Naeleza miaka ya ujana, alafu miaka ya umri wa katikati akaandika kitabu cha Mithali, umri wake wa kati.
Sema mwanangu, mkumbuke muumba wako ukiwa bado kijana. Lakini yeye alikuwa amezeeka, ndio anamalizia na mhubiri, kumbuke muumba kiwa kijana bado. Nafikiri kuna mambo aliyaona kwamba nilikosea. Sasa nasema kumbe ingefaa kumkumbuka muumba wakati bado ni kijana. Sasa mwishoni kabisa hapo tuliposoma, Biblia inasema na huyu Mungu wa mbinguni ataleta hukumuni kila kazi na kila tendo, likiwa jema ama likiwa baya, yote atayaleta hukumuni. Mbele ya hukumu ya Mungu kila kitu kitafunuliwa, kila kitu kitawekwa wazi, kila kitu kitakuwa peupe. Yale tunayafanya gizani wakati watu hawatuoni, halafu tunadanganyika, tunafikiri kwa Mungu kuna giza na nuru. Kumbe kwa Mungu usiku na mchana vyote ni sawasawa tu. Kumbe tunajidanganya. Hasa nilipokuwa na tafakari maana ya mtu anayesema anampenda Mungu au ameokolewa, tafsiri yake ni hivi. Maana yake mtu yule siri yake imeokoka. Yaani ni hivi, wakati watu hawanioni, wakati niko peke yangu, wakati nimesafiri, niko labda Burundi, ninakodhani Watanzania wenzangu hawako kule, nijue mwenyewe kwamba mimi nimeokoka. Hata kama mchungaji wangu hayupo, askofu wangu hayupo, tunaimba naye kwaya hanioni, lakini mwenyewe nijue nimeokoka. Yeye aliyeniumba ananiona. Haleluya, haleluya. Ninatazama, ninaona kama watu wanatania tania hivi, huyu Mungu wanamjua ama wamnamsikia tu? Wanamjua. Jioni ya leo nataka utulie, nikueleze hukumu itakavyofanyika na kazi za watu zitakavyoletwa mbele za Muumba. Siku moja, unajua kanisani wakati mwingine tunataniwa tu, wachungaji tunafanyiwa muzaha. Kuna majitu bwana yanajua kuficha maovu, kuficha dhambi, haijulikani. Likitokezea kanisani, unaona huyu ni mtakatifu wa Mungu, lakini Mungu ana msimamo. Na ndio maana Mungu huitwa hivi, yeye ni moto ulao. Kwa nini Mungu alinganishwe na moto? Moto hauna upendeleo. Moto hauna upendeleo. Hebu tuwashe moto hapa, tuuchochee vizuri. Tukileta ili turubai, haijalishi lina thamani kiasi gani, lakini ukilileta, ukiupa moto, moto utateketeza, mbao zitaungua, chuma kitaonekana ni chuma, utakiweka kitafanya nini? Kitastahimili kwa sababu ni chuma. Nasema majani yataungua. Hii ni ishara ya kwamba Mungu hana upendeleo. Binadamu ana upendeleo. Binadamu anaweza kaangalia akasema huyu ni ndugu yangu, tumwache. Anaweza kawa ni judge au hakimu, akakutazama akaona huyu ana pesa, ameongea na mimi kinamna, lakini yule aliyetuumba ana msimamo, hababaishi na chochote, hatishi na sura ya mtu, hatishi na pesa za mtu. Nasema yeye ana msimamo, amestiki kwenye kweli, na kweli ya Mungu itasimama. Na ndio maana Biblia inasema kila kitu kitapita, lakini maneno ya maandiko matakatifu yatadumu na hata milele. Shangilia nguvu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa malaika, kunao malaika watano, malaika watano wanaohusika na mtu binadamu. Kwa mfano hapa huenda tukawa tuko 200 au 300. 300 tulioko hapa, changanya na malaika wa kila mmoja, kila mmoja hapa ana malaika watano wanaosimama na kumzunguka. Maana yake hapa Malaika wa kwanza ni huyu ambaye anaambatana na binadamu popote. Malaika wa kwanza ni yule anayehakikisha, anahakikisha anakulinda kuanzia unapotungishwa tumboni mwa mama yako. Mimba yako ilipoingia tu, yule malaika alihusika kukulinda, alihusika kunilinda, kwa sababu kwa Mungu hakuna kubahatisha. Yaani Mungu alijua Wilson huyu Ambilikile ataishi Arusha, atanitumikia kule, na huyu atakuwa mhubiri wa Injili. Ili hilo kusudi litimie, lazima niagize malaika alinde, asimamie mpaka atakapozaliwa. Akana kulinda tumboni mwa mama yako mpaka siku unazaliwa. Ukizaliwa unaanza kukua, unaanza kuongezeka, unanyonya, unaongezeka. Huyu malaika ataachana na wewe. Siku ile utajua mema na mabaya. Siku gani utajua mema na mabaya? Ni hivi. Siku utakapojua mema na mabaya ni hivi. Siku ile mama yako atakuwa anasema, mwanangu, naendea maji kule, naendea maji kule, au naenda kutafuta kuni, naomba chochea hii nyama, hii nyama tumeweka jikoni, chochea. Unasema sawa, unachochea. Kumbe unapenda nyama, unachukua kijiko, unaopoa, unapulizia, unaangalia kama nakuja, kumbe umeshajua mema na mabaya. Ama unafanyeje? Mama ameenda bombani tu, unachukua nini? Kijiko, unachota sukari, unabugia, kumbe mama amesahau nani kigudulia kingine, anarudi, wewe mbona nani unalamba sukari ama mabano, kumbe umeshajua mema na mabaya. Kuanzia saa ile na siku ile Mungu ataanza kuzileta kazi zako hukumuni. Sikiliza nikwambie, siku ya hukumu zitakavyotolewa kazi za watu zitakuwa namna hii. Mungu ataleta jambo moja baada ya jingine. Vile mtu alikuwa anazini, vile mtu alikuwa anafanya kila kitu kitaletwa pale, kitakuwa kinaonekana kama unavyoona kwenye sinema ama unavyoona kwenye TV, kila kitu kitaonyeshwa live. Kabla sijafika kule mbele, huyo ni malaika wa kwanza, yeye anahusika na kukulinda. Ukishafika mahali pa kujua jema na baya, anaachana na wewe, anaachana na wewe. Anaingia malaika mwingine wa pili. Malaika wa pili huyu ni huyu malaika wa pili, yeye yuko na diary yake. Kila unachokifanya kwanza unapoamka asubuhi, yeye yuko na diary, anafuatana na wewe, anaandika huyu leo ametukana, ameona walokole wanahubiri, amesema hawana akili, wamechanganyikiwa, wamekosa kazi ya kufanya. Kila kitu anaandika. Unatukana anaandika, unaenda kuzini anaandika, unaiba anaandika, kila kitu anaandika, mpaka saa unaenda kulala yeye anaandika, anamalizia sasa amelala baada ya mambo yote. Lakini yuko malaika watatu. Malaika watatu huyu yeye, sikiliza, wewe unaonaga tu Rais Samia akiwa anaenda mahali ziara, unaona anazungukwa na waandishi wa habari, wako na makamera wanamkimbilia, wako wanamkimbilia, wanamkimbilia. Sikiliza, hata wewe malaika yuko na kamera, huwaoni wako kwa roho. Hiki ninachosema sibahatishi. Laiti ungekaa barazani pa Bwana, Bwana Mungu akufunulie, Bwana Mungu akujulishe. Sisemi vitu vya kuokota okota, nasema kile nikijuacho. Sikiliza nikwambie, malaika atachukua kamera, unavyovua suruali, unaanza kuzini, unavua shati, unatupa kule, unavua kaputura ya mwisho, unaweka pembeni, unaanza kuzini. Malaika anachukua kila kitu, kila kitu kimechukuliwa kwa rekodi. Ndiyo maana maandiko anasema Bwana Mungu ataleta hukumuni, ataleta hukumuni. Utajiona ni wewe mwenyewe, utajiona ni wewe dada, utajiona ni wewe mama, ulivyokuwa unaenda kuanga, unasugua milango ya watu na makalio, unasugua kona za nyumba za watu na makalio kimgongo mgongo. Utajiona ni wewe mwenyewe, utakuwa na cha kujitetea. Sikilizeni watu wa Tunduma, Yesu anakaribia, yuko mawinguni, anakuja upesi. Amenituma nikuite, nikuite, nikwambie, acha njia mbaya, maana anakuja. Acha, acha, acha.
Acha njia mbaya. Anakuja, anakuja. Watu hawa usiwaone, wana mambo mazito hawa, wana mambo magumu hawa. Unawaona mchana ni binadamu, usiku kumbe anabadilikaga. Unamwona huyu mama nani alivyo mchana, anaonekana na upendo, anakupenda, kila akija na kakitu lazima kugawie, kumbe hujui usiku ni mchawi, anabadilikaga, anakuwaga fisi, anavaa sura ya fisi, anaenda kuwanga. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kama unataka tuendelee, punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya, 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 haleluya. Sasa nimesema kumbe malaika yule anakwenda, yule wangapi sasa? Watatu. Anakwenda na wewe, anakwenda na wewe, anakwenda na wewe kila mahali. Yuko na kamera, yuko na kamera, na haija tangu ulipoita siku ya kwanza tu ng'aa, wako wanaandamana na wewe, wanaandamana na wewe. Mhubiri anatoka Arusha, anaitwa Wilson Ambilikile, atakuja kuhubiri Chapwa hapo hapo pembeni ya barabara. Wenda huyu jamaa alindwe kwanza, asipatikane na mauti, ili kwamba kama atahudhuria mkutano wa Injili halafu atafanyeje? Atatubu, basi asamehewe maovu yake, anakulinda. Ndio maana siku ile ulikuwa umechanganyikiwa, unavuka barabara hata ujitambui, mawazo tele. Wakati unavuka, kumbe hujatazama gari inakuja, gari inakuja, gari hey, mwisho kaja kuminyia breki karibu na hey! Ukashika pua ya gari ukashangaa umenusurika. Unasema yani mbreka dereva amejitahidi. Sio dereva amejitahidi, yule malaika ndiye alikuja akashika pua ya gari akasema subiri kidogo, labda huyu jamaa atasikia injili halafu atageuka. Akigeuka apate kibali kwa Mungu, apate kibali kwa Mungu. Mungu ataleta hukumuni, hakuna kitakachofichika, hakuna kitakachositirika, yote atawekwa peupe. Sikiliza, malaika watano wa mwisho, huyu yeye ni kiongozi juu ya wale malaika wengine wanne, anasimamia wale wenzake kuhakikisha kila mmoja anafanya kazi yake. Wewe wa kulinda linda, wewe wa kushuti shuti, wewe wa kuandika dai andika, kila anasimamia wenzake wote. Nisikilizeni wapenzi, hivyo hakuna chochote kitakachofichika. Ndio maana nimekwambia aliyetenda mema, mema yake atamtetea, aliyefanya mabaya, mabaya yake atamtetea. Mungu hasikui. Sikilizeni, tumepewa nafasi hii ya kusikia injili ili turekebishe njia zetu, matendo yetu, mienendo yetu. Hata sasa ninapohubiri, dhamiri ya mtu fulani inamshitaki, inamhukumu. Ni wakati wa kufanya matengenezo. Fanya matengenezo, fanya matengenezo. Haleluya, haleluya. Sogea hapa mbele. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana. Usibaki kule nyuma, wote tusogee, wote tusogee. Yes. Ndugu zangu wote tumekuja kwa ajili ya mkutano kusema na Bwana. Tusibaki kule, sogea, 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 njoo. Nisikilizeni ndugu zangu, natamani kufunua hii siri, ila naona wakati umeenda, wakati umeenda. Wale malaika watano wale watatembea na wewe maisha yako yote, wanazo data zako zote. Saa ile inapofika ya Mungu kufunua, ambayo Mungu ataleta siri zote za matendo waliotenda binadamu, yakiwa mema ama mabaya. Malaika wale, siku ile unakufa, unakata roho. Ndio maana Biblia inasema matendo ya wengine ni dhahiri, yanawatangulia kwenda uzimani, na matendo mengine ni dhahiri.